Na waashamu maaskofu wakuu na maaskofu wasogee karibu na jeneza. Wengine wote tusimame.
Ndugu zangu, sasa tunamsindikiza ndugu yetu Baba Askofu hayati Alfred Maluma katika safari yake ya mwisho ya kujiunga na ndugu zetu marehemu. Tunatimiza wajibu wa kuuzika mwili wa mwanadamu ilivyo desturi ya waamini. Tunamweka ardhini kama mbegu, kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Namwomba Mungu kwa imani, yeye ambaye kwake vitu vyote vinapata uzima, amfufue ndugu yetu na kumuingiza kwenye uzima mpya. Amfanyie huruma wakati wa hukumu, aokolewe na mauti na kusamehewa madeni yake. Apatanishwe na Baba na kuchukuliwa mabegani pa mchungaji mwema, na hivyo astahili kupata furaha ya milele na kukaa miongoni mwa watakatifu katika jamaa ya mfalme wa milele.
Huwezi kumbuka dhambi, e Bwana, nani e Bwana angesimama?
Toka chini na kulilia, e Bwana. E Bwana, usikie sauti yangu. Masikio
Yangu yasikilize sauti ya maombi yangu.
Kama ungezikumbuka dhambi, e Bwana, nani e Bwana angesimama?
Lakini kwako kuna msamaha wa dhambi, ili utumikie kwa uchaji.
Namtumaini Bwana, roho yangu yatumaini neno lake.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tusali kwa moyo kama tulivyofundishwa na Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Na mlango wa jehanamu
Uiokoe roho yake, Bwana.
astarehe kwa amani.
Amina.
E Bwana, na usikilize sala yangu.
Na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana mwingi wa rehema, tunaiweka roho ya huyu mtumishi wako hayati Askofu Alfred Maluma mikononi mwako. Tunayo matumaini ya kweli kwamba atafufuliwa na Kristo siku ya mwisho, kama wote waliokufa katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia huyu mtumishi wako katika uzima huu. Mema hayo yote yawe kwetu sisi ishara ya wema wako na ushirika bora wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, uyasikilize maombi yetu kwa huruma yako. Umfungulie mtumishi wako milango ya paradisi, nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa maneno ya imani hadi tukutane sote katika Kristo tupate kukaa nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Utaratibu wa maandamano utatangulia msalaba, watafuata watu wa chetezo, maji ya baraka, wahashamu maaskofu na viongozi wachache wa serikali, jeneza na mwisho kiongozi wa ibada. Kupeleka mwili sehemu ya kupumzika huyu ndugu yetu ni kamati ya mazishi na kamati ya liturujia, na wale mapadre waliozunguka hili jeneza wanatakiwa kwenda pale sehemu ya mazishi. Karibu waimbaji.
Wakupokee, wakusindikize malaika, wakusindikize malaika, uifurahie raha ya milele pamoja na Lazaro aliyekufufuka zamani. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika. Njooni enyi watakatifu wa Mungu, njooni enyi malaika wa Bwana, mkaipokee roho yake. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika, mkaipeleke mbele yake yeye aliye juu, akupokee Kristo aliyekuita. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika, nao malaika wakufikishe kifuani pa Ibrahimu, mkaipokee roho yake. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika, mkaipeleke mbele ya yeye aliye juu, raha ya milele umpe Bwana. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika.
Ndugu wa marehemu mmoja asogee sehemu ya kaburi, na viongozi wa serikali ni wale wachache ambao waliainishwa.
E Bwana Yesu Kristo, uliyeshinda kaburini siku tatu, umeyatakatifuza makaburi ya wote wakuaminio, ili makaburi hayo yanapotumika kuzika wafu yaongeze tumaini lao la ufufuko. Ulibariki kaburi hili, umjalie kwa huruma mtumishi wako hayati Askofu Alfred Maluma, ambaye mwili wake utalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani Mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua wewe uliye ufufuko na uzima, na katika nuru ya uso wako aone mwanga wa milele kule mbinguni, unayeishi na kutawala daima na milele. Kwa kuwa Kristo amefufuka wa kwanza katika wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu hayati Askofu Alfred Maluma kwa Bwana, ili ampokee katika amani atakapokuja kuifufua miili yetu ya unyonge na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu, amfufue naye.
Usipige magoti hapo, shikilia vizuri. Hapo ni nani, tafuta kidogo unapofika.
Mmoja. Isije mkainua mashine ndani, isije mashine. Shikilia mashine. Bado upande.
Imefika.
Nani?
Mtoe nje.
Tunashusha
Bado.
Haya, sasa
Kanyanyuka.
tulisogeze kule, tulisogeze kwenu. Nyanyua,
Ishuke zaidi, ishuke zaidi.
ishuke zaidi.
Inashusha hapo itakita.
Bado, bado.
Sogeza mbele, sogeza sogeza mbele.
Bado, subiri kwanza.
Sogeza mbele, ile katikati. Sogeza mbele. Hapo iache ishushe.
Na goti huko. Msogeze huko.
Teremsha tena. Hapo.
Hapo.
Hapo sawa sawa.
Haya, sasa.
Shusha.
Inashuka. No, hapo. Mvuteni huko.
Mvute kidogo. Haya.
Hapo. Huko linashuka.
Hey.
Mshike kamba mvutie kwa huko. Mvutie kamba kwa huko.
Uishushe taratibu. Umesikia?
Kamba usivute.
Kamba usivute, iache yenyewe inashuka Wewe usishike.
Uisaidie, nani?
Wewe uko tu unashuka basi. Yaani hapo iko. Lakini space imeacha ndogo. Space ndogo.
Kamba tunatolea huku. Fungua hiyo. Kwa pembeni. Alafu ndio tuinyanyue, maana tunaenda taratibu. Tunaenda kwa pembeni. Alafu
Hiyo hapo ivute hiyo. Ivute hiyo.
Hamna, inatokea hivyo basi, kwa sio kwa pembeni, tunaachia.
Mpaka ipite tunayo.
Inavutwa. Sasa subiri kwanza, si nani?
Ukuta nani?